Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi watukufu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, kabla sijasema ninachotaka kusema, sharti la kwanza kila mtu achukue nafasi yake. Kama wewe mwana madrasa, basi acha ili tuseme tunayoyataka kusema, kisha tuingie katika kumsifu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad na kuburudika. Nadhani tumejichagulia Al-Amin, tutakuwa upande wangu wa kulia na Ihsani tutakuwa upande wa kushoto. Kana Rasulullah yujibu tayammum, Mtume alikuwa anapendelea kulia kulia. Sasa na Al-Amin wamechagulia kulia, wa Ihsani wao wamechagua upande wa kushoto. Tukae chini, tukae chini. Anayetakiwa kusimama ila man aba, isipokuwa atakayekataa tu. Alafu niseme mawili matatu, kisha nikupeni maiki yenu. Basi mmoja wapo akifa hakuna toba isipokuwa wote motoni. Nakusudia kusema mara nyingi nyinyi vijana wa madrasa huwa mnafanya dini kama mzaha, mchezo iko mfukoni mwenu, kwa sababu tu Mungu hajakupa mtihani. Unaonaje Mungu siku akupiga mtihani, kila ukienda kujisaidia ile haja ndogo haikatiki, inatoka tu. Alafu Mungu anasema mtihani huu nakuonyesha wewe. Nyinyi mmefanya dini kama michezo isiyokuwa na thamani. Leo mmefanya dufu zenu za kusherekea kukaa vizuri, nyinyi mmezitia katika mabifu kati ya Al-Amini na Al-Ihsan. Na wasema nyinyi kwa sababu nyote waasi. Ukizungumzia Al-Amini utaitaja Kauthar, ukizungumzia Ihsani utataja Muhajirina. Kwa hiyo waasi wawili, na nyenyewe mnajisikia faraja kuitwa waasi. Waman yasi llaha wa rasula, anayemwasi Mungu na mtume makazi yake motoni. Sasa nini cha kufanya? Kuhama madrasa sio shida. Hama unatafuta nini? Mmezulumiana kwenye dufu, sio? Kikubwa nyote nikiwaulizeni ni dhuluma tu kuletea. Mmehama ukiwa yule ngaranda nyumba yao wanatutesa kweli. Tunaamua bora tutoke tukatafute vyetu. Wewe utatafuta vyako mpaka lini wewe? Lakini ikiwa mnafanya jambo kwa kupeleka mbele Uislamu, sawa, na Mungu analikubali. Nyote hapa wajomba zangu, wengine wadogo zangu, na alikuwa anatafuta siku gani nitapata wasaa wa kusema na nyinyi. Tokeni katika sifa mbaya, rudini katika sifa nzuri. Mungu anamwambia Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim. Muhammad yuko kwenye tabia tukufu. Kushindana kupiga dufu mchezo mzuri sana, Yaani kushindana kupiga dufu mchezo mzuri. Wa fi dhalika falyatanafasi mutanafisun, na hivyo mshindane katika mambo ya kheri. Mtume hajakataza kucheza dufu. Kuna hadithi Mtume anasema chezeni mpaka watu waseme wandazimu wale. Chezeni mpaka watu waseme wale wandazimu wale. Hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini kwa amani. Tunaofanya hili jambo tunataka furaha. Ukituletea karaha, cheza dufu kwa stepu yako, imba kaswida, fanyaje. Tukiona unataka kutuharibia shughuli yetu, hatutokuachia. Narudia tena, hatutokuachia. Cha kukufanya tunajua sisi, tutakupeleka wapi tutajua sisi. Sisi tumekusanyika, tunataka tuone ufundi, au sio jamani?
Sallallahu ala Muhammad.
Tunataka ufundi, tusikie bayati, tusikie sika kidogo, tusikie rasti kidogo. Tunakaa pembeni tunasema huyo mwanamume kapita huyo. Sio ningejua nisingedai, ile talaka ina mambo ndo nini. Sasa tusimame ufundi ujue. Kwa hiyo nikuombeni wadogo zangu, wanangu, wajomba zangu, turudi katika mstari wa Mungu, tuseme inshallah. Tucheze dufu vizuri. Mimi nawapenda kitu kimoja tu, Al-Amini na Ihsani, sijaona yale madufu ya kushindwa kusalimiana, sijaona. Na kila siku nikikaa nakuta Chele anapita huku, Kabati anapita, anataniana na Aslay na mimi nanipa faraja sana, kumbe hawa watu wako hivi tu. Kwa hiyo na atakayeshinda zawadi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma sallana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif, bifadlika ya latif.
Amin. Amin.
Ya Rabbi ij'al salama fi ishtighalina waj'al salama fi biladina waj'al salama fi buyutina. Allahumma sallana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kutoka kwa meneja wa shughuli, basi kila aliyekuwa mbali aje katika uwanja wa shughuli, sio unajua nafasi unasema sijatumia. Swala hilo hakuna. Bila kupoteza muda, Ihsani wao ndio watatufungulia kwa salatu ala nabi. Baada ya hapo Alamini watafata. Kwa hiyo Ihsani sasa hivi ni wakati wenu wa kufungia salatu ala nabi.